Jifakhiri, jitukuze, jione uko juu kwa Uislamu wako. Mfalme aliwaalika kiongozi wa Ukristo, kiongozi wa Kiyahudi na kiongozi wa Uislamu, viongozi watatu wa dini tatu. Kiongozi katika Uislamu aje katika ofisi yake, kiongozi katika Wakristo pia akaalikwa katika ofisi Kinasara, akaalikwa pia kiongozi wa Kiyahudi. Nini lengo? Mfalme amesikia kwamba hizi dini tatu za shindana, kila mmoja asema yeye ndiyo katika haki na yeye ndiyo yuko juu na yeye ndiye mtukufu. Muislamu asema kwamba yeye ndiye mtukufu kuliko mwingine, Myahudi pia asema yeye ni mtukufu kuliko mwingine, na Mnasara vile vile pia asema yeye ni mtukufu kuliko mwingine. Mashindano yakawa ni mengi mpaka akafikia mahali mfalme akawaita, hebu semeni, hatu burhanakum, leteni hoja zenu, leteni dalili zenu kuonesha kwamba nijue nani ni mtukufu kuliko mwingine kati yenu nyinyi watatu. Pale pale Myahudi akasema atazungumza Mnasara, Mnasara naye akasema atazungumza Myahudi. Ikawa kila mmoja yoshindana kuzungumza. Mfalme akamwambia Muislamu, zungumza. Muislamu akaja akasema, in kanatil janna, ikiwa hiyo pepo tunayoahidiwa huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadkhuluha an-nasara, wataingia hawa manasara hawa, fa inna muslimuna dakhiluha, hata sisi Waislamu pia tutaingia hiyo pepo. Mfalme akamuuliza kwa nini? Sema naam, innahum amanu bi Isa, hawa wamemwamini Saidina Isa alayhi salam, wa innana amanna bihi aidha, hata sisi Waislamu pia tumemwamini Saidina Isa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi hatutofautishi kati ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akarudi akasema tena Muislamu, wa in kanatil janna, na ikiwa hiyo pepo yadkhuluha alyahudu, wataingia hao Mayahudi, fa inna muslimuna dakhiluha, hata sisi Waislamu pia pepo hiyo tutaingia. Mfalme akamuuliza kwa nini? Asema innahum amanu bi Musa, hawa Mayahudi wamemwamini Saidina Musa, wa innana amanna bihi aidha, hata sisi Waislamu pia tumemwamini Saidina Musa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, sisi Waislamu hatutofautishi kati ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia maliza mazungumzo yako. Akasema wa in kanatil janna, na ikiwa hiyo pepo yadkhuluha nahnu almuslimuna, ikiwa itaingiwa na sisi Waislamu, fala yadkhuluha an-nasara wala alyahud, hakuna mnasara atakayeingia wala hakuna myahudi atakayeingia ndani ya hiyo pepo. Mfalme akamuuliza kwa nini? Mbona akiingia myahudi wewe pia utaingia, akiingia mnasara wewe pia utaingia, mbona ukiingia wewe wenzako hawaingii? Akasema innana amanna bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sisi Waislamu tumemwamini Bwana Mtume Muhammad, rehma za Mola ziwe juu yake na amani. Lakini hawa wawili Mayahudi na Manasara wamemkataa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi hatukuwakataa mitume ambao kwamba wanadai ni wao, lakini wao wamekataa mtume ambaye kwamba ametuteremkia sisi Waislamu. Jifakhiri ndugu yangu Muislamu na Uislamu uliokuwa nao, jione uko juu na utambue kwamba uko katika haki. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wardah, Saidina Ibn Mas'ud asema ma zilna.